Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu Gabriel katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tunasali ili mzee wetu asindikizwe na malaika, Gabriel kuingia mbinguni, lakini pia apokelewe kule mbinguni na Bikira Maria, mama wa Mungu, mama wa kanisa. Sasa naomba wanakwaya tuimbe wimbo mmoja wa Bikira Maria kumsindikiza mzee wetu mbinguni, ili mama huyu aliyepalizwa mbinguni aweze kumpokea kama malkia wa mbingu. Karibuni.
Gabrieli, Mungu Mwenyezi akubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pumzike kwa amani. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini. Twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Basi mapadri watapita kuaga na kutoka kwa ajili ya kujiandaa kwenda makaburini. Watapita hivi na watatokea mlango mkubwa. Wakimaliza tutaanza na akina mama wote. Unapita, unatoka, unaelekea makaburini. Tumsifu Yesu Kristo.